Let God, my Lord, arise. Let his enemies be scattered.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
As smoke is blown away.
Anayekuletea neno la Mungu siku ya leo katika kipindi hiki cha Madhabahu ya Kristo ni mimi Christian Mwabukusi, na somo ambalo tunaenda kulitafakari na kumwomba Mungu kwa siku hizi tatu linahusu kuzijua siri za ulimwengu wa roho. Ama siri za rohoni, siri za rohoni. Na mafafanuzi haya lengo lake ni kwamba nataka tukae sawa ili tuweze kuyafanya yale ambayo Mungu Baba anayataka kwetu, anayatarajia kwetu. Nataka nifafanue kwa habari ya siri za ulimwengu wa roho, na nitapita kwenye mistari mingi ili kuleta hoja hii mbele zako, na nitatumia mistari mingi sana, lakini nataka uone ule uhalisia ambao kama mimi ninavyo huu uhalisia wa mwilini, kwamba ninajiona niko kwenye ardhi na ninajua nina mawazo ambayo ni ya tofauti na mawazo ya mtu mwingine, na kwamba nina hisia, na kwamba ndani yangu nina kumbukumbu na nina uzoefu, experience ya tofauti kabisa na experience ya watu wengine, na nina mtazamo wa namna ya tofauti katika namna ya mwili kabisa uhalisi huu. Kadhalika na ulimwengu wa roho pia nao una eneo kama ambavyo dunia ipo na kuna ulimwengu wa roho pia nao una mazingira kama hayo. Na kwa hiyo, kwa mfano, roho yangu haihitaji kutegemea ardhi ili kutembea. Roho yangu haihitaji hiyo, inahitaji mazingira mengine kuweza kutembea. Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kutaka kufafanua hayo mambo ya rohoni ili yatusaidie. Lengo ni nini? Ili kukusaidia wewe kuweza kuyapata yale yote ambayo Mungu ameyakusudia katika ulimwengu wa roho, na nitafafanua mbinu mbalimbali. Lakini kwa kuanza kwanza, hebu tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya fursa hii njema ambayo Bwana umenipa mimi pamoja na watoto wako tunapotafakari maneno haya. Ninaomba utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu, ututakase, utuoshe na utuongoze katika mafanikio yetu. Kwa utukufu wa jina Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu uongoze kipindi hiki na utusaidie mimi pamoja na wote wanaosikiliza maneno haya kuweza kufikia matakwa ya moyo wako, katika jina Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, hebu nianze na kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza, tuanzie ule mstari wa 3. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, nitasoma mpaka ule mstari wa 7. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Amen. Ehe. Wapendwa wana wa Mungu, mara nyingi tunakwama kama Wakristo kwa sababu ya kutokujua kanuni za ulimwengu wa roho. Nimetangulia kusema katika utangulizi wangu kwamba kama ambavyo mwili wangu huu unatembea katika mazingira haya na kila mmoja wenu ananiona, wewe unayo roho ambayo haitegemei mazingira haya kuweza kuwepo. Yaani mazingira haya hayaisaidii roho yangu kwa namna yoyote kuweza kusema kwamba okay, kwamba hii dunia itanisapoti ama itanipa msaada kupitia kitu fulani. Kwa hiyo dunia hii tunayoiona inaufaidia mwili wangu. Nyumba niliyojenga inasaidia kupumzisha mwili wangu, kuhifadhi mwili wangu. Kadhalika na ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo. Na ulimwengu wa roho pia nao una mazingira yake. Kwa hiyo wewe umepewa roho na umepewa mwili. Kwa hiyo mwili ndio huo ambao wewe unao, halafu roho ndio eneo ambalo wewe hujui na wala hujazoea kulitumia, na ambalo ndio eneo nyeti katika maisha yako, kwa sababu usipojua tofauti, yani kilicho cha tofauti kati ya upande wa Mungu na upande wa Ibilisi ni kimoja. Ibilisi ukimwomba hela atakupa bila kukufafanulia hizo hela zinapatikanaje, hata kuonyesha mbinu na kanuni. Mungu kwa upande wake, ili akupe ni lazima, yani ni lazima wewe ujue mbinu. Yani Mungu, kwa mfano Ibilisi ukimwambia 5 ongeza 5 atakujibu ni 10 bila kufafanua. Mungu ukimwambia 5 ongeza 5 atachukua vizibo vitano, atachukua na vizibo vingine vitano, atakuonyesha 1, 2, 3. Ndio tofauti. Mungu anataka wewe uwe mjuzi wa kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kipaumbele cha Mungu kwa kila mwanadamu sio kumpa majibu tu. Ni kumfundisha mbinu, kumfundisha hatua kwa hatua, kwa sababu lengo lake anataka huyu mwanadamu akue, amfikie yeye kitabia, ama mwanadamu awe Mungu, yeye mwenyewe mwanadamu awe Mungu kwenye mazingira yake, kwa sababu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Mungu anatutawala kwa sababu yeye ana hekima, ana ufahamu wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa na sisi tulipaswa, ili tuweze kutawala dunia, tulikuwa tunatakiwa tuwe na hekima na ufahamu na ujuzi, ndio unaweza kutawala dunia. Unaona, sasa shetani anataka aendelee kututawala kwa sababu tuna mbumbumbu. Sisi ni ma ignorant, ndio maana yake. Kwa ndio tofauti ya ndio watu wengi huwa wananiuliza ni kwa nini watu wa shetani wanafanikiwa haraka. Wanafanikiwa katika vitu vinavyoonekana kwa macho, lakini roho zao zinakonda. Ndio tofauti. Roho zao zinakuwa zimekonda, mafanikio ya nje yanaonekana. Kwa hiyo unapata mafanikio ya vitu, magari, nyumba na kila kitu, lakini roho yako imekonda. Unaona, na ndio maana upande wa Mungu, na aliniambia hilo jibu kwamba waambie kwamba watu wanaoenda kumwabudu shetani wanapata mali kwa haraka, kwa sababu shetani hana ajenda ya nafsi za watu. Lengo lake ni kuzibomoa hizo nafsi. Kwa hiyo shetani akiweza, akijua kabisa anaweza akakuminya kwenye uelewa ama kwenye ufahamu, atakupa mali haraka ili macho yako yaangalie mali, usahau kuhusu yani yale mambo mengine ya msingi ya kukua kwa roho yako, ya kunenepa kwa roho yako. Ndio kuna mahali fulani Mungu anasema aliwapa walichomtaka akawakondesha roho zao. Wale watu walikuwa wanataka matokeo. Yaani watu wengi ambao mimi nakutana nao, wengi wanataka majibu. Yaani akiumwa malaria, mtumishi niombee nipone malaria. Lakini haji kuniuliza, mtumishi umefanyafanyaje mpaka umeniombea nikapona? Ama mtumishi, kwa nini wewe huugui malaria? Yaani kwa mfano, mtu anaweza akauliza, kwa nini huugui malaria? Unaona? Sasa kuna watu wengine wao kazi yao ni kwenda kwa daktari tu. Hawamuulizi daktari, daktari anampiga sindano. Sasa angefika pale kwa daktari akasema, daktari, mimi kila wakati naugua malaria, nifanyeje? Ndio daktari anakupa maelekezo. Sasa watu wengi hawataki maelekezo, anataka tu apone malaria, aendelee akacheze mpira wake, akafanye shughuli zake basi. Na kwa hiyo wananyweshwa madawa, wananyweshwa madawa, wananyweshwa madawa kwa muda mrefu. Lakini Mungu hataki hivyo. Ndio maana unakutana na neno la Mungu katika Ayubu 22:21. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu. Hicho ndio kipaumbele. Ndivyo mema atakavyokujia. Sasa watu wengi wanataka mema, Hawataki kumjua Mungu. Lakini kumbe kumjua Mungu ndiko kunakoleta mema. Hata wana wa Israeli kwenye Zaburi ile 103. Zaburi 103. Zaburi 103 ule mstari wa 7. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Alikuwa anamwambia Musa mbinu, wana wa Israeli matokeo, outcome. Unaona? Sasa ndio kitu ambacho kinatukwamisha sana kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana Mungu akaniambia siku moja, mimi kazi yangu sio kujibu kila maombi mnayoomba. Mimi ninachokitarajia kwenu ni ninyi muwe na yani lengo langu mimi Mungu kwenu ni kwamba ninyi muingiziwe tabia ya uungu, muwe na tabia kama mimi, kwa kiwango ambacho nikisafiri kwenda mahali kokote, nikiwaacha ofisini, mtafanya kana kwamba ni mimi nafanya, mtafanya yale ninayoyataka mimi. Alimwambia hata Yoshua kwenye Zekaria sura ya 3 mstari wa 6 na 7. Zekaria 3 6 na 7. Angalia maneno haya. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Kwa hiyo anasema kama ukienda katika njia. Kwa hiyo maana yake Mungu Baba anayo tabia. Anataka ile tabia alionayo yeye ndani na mimi niwe nayo ndani. Na kwa hiyo maisha yote haya ninayopewa ni kwamba Mungu anatengeneza maisha yangu yafanane na ninapompokea Yesu ni kama mtoto anayeanza kutambaa ama mtoto aliyezaliwa. Baadaye ninaanza kutambaa. Baadaye kwenye Ukristo ninaanza kusimama. Baadaye ninaanza kutembea. Baadaye ninaweza nikafanya mambo yangu. Sasa Mungu anataka tuwe miungu katika dunia, anataka tuwe watu ambao tunatengeneza vitu katika dunia. Ndio lengo la Mungu. Ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo anachokitafuta yeye, unaweza ukawa unamwambia Mungu Baba, naomba biskuti, anakuletea biskuti. Leo naomba uniletee biskuti za bluu, anakuletea za bluu. Kesho naomba uniletee biskuti nyekundu. Sasa ukiendelea namna hiyo unadumaa, na ndio kitu ambacho Mungu, watu wengi wa ndani ya kanisa hawaelewi. Wao wanabaki kulalamika, mbona fulani ametajirika haraka, mbona fulani ametajirika haraka. Nataka uelewe ulimwengu wa roho, matakwa ya ulimwengu wa roho. Matakwa ya ulimwengu wa roho upande wa Mungu ni kwamba sisi tukue na kufanana na Yesu. Sio wingi wa magari, sio wingi wa nyumba. Nyumba zina ukomo, magari yana ukomo, magari yana expire, nyumba ina expire. Unaona? Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni nini? Uwe na nyumba hapa, uwe na nyumba Mtwara, uwe na nyumba wapi, kokote utakakokwenda uwe na nyumba. Baada ya kusema nina nyumba Mtwara, nina nyumba Mbeya, halafu unaishi kwa kutegemea ile nyumba ya Mbeya. Unaona, sio matakwa ya Mungu. Matakwa ya Mungu ni kwamba popote utakapokwenda, unaweza kaamua ukasema nauza nyumba yangu iliyoko Arusha kwa sababu nimeamua kwenda kuhamia Mtwara, nitaenda kujenga Mtwara. Unafika Mtwara unajenga nyumba, unakaa nao miaka 3, unaiuza ile nyumba, unaamua kuhamia Dar es Salaam, unajenga nyumba nyingine. Unakaa pale nani Dar es Salaam, unauza ile nyumba, unaamua kwenda kukaa Mwanza, unajenga nyumba nyingine Mwanza. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uwe Mungu kwenye mazingira. Mazingira yanakuhitaji wewe, wewe hauyahitaji mazingira. Narudia tena, mazingira yanakutegemea wewe, wewe hauyategemei mazingira. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndio lengo la Mungu. Sasa ukijua kanuni za kiroho, ukizijua kanuni za kiroho zitakusaidia kuishi kwa wepesi hapa duniani. Na ngoja nikwambie, kwa mfano nilikuwa nafafanua mahali fulani nilienda kuhamasisha watu wanaojenga nyumba ya Mungu mahali pa kuabudia, ambao na wewe nataka nikupe hayo maarifa. Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka. Nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho unatakiwa ufanye kazi ukishirikiana na ulimwengu wa mwili. Lakini ulimwengu wa roho una nguvu sana na uko juu sana kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa ulimwengu wa mwili unapaswa uamini ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unapaswa utii ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unapaswa utegemee ulimwengu wa roho. Kutoka sura ya 25. Kutoka sura ya 25 nitakusomea mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini mbele yako hapa hapa nitasoma Wewe ukipata muda soma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mimi nasoma mstari wa kwanza na wa pili, afu nitaenda mstari wa 8 na wa 9. Nitasoma mistari minne tu, lakini wewe soma, unapoandika andika hii yote. Angalia, anasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka okay, samani, naenda mstari wa 9, wa 8 na wa 9. Anasema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hiyo pale kwenye mstari wa kwanza na wa pili, Mungu anamwambia Musa, waambie hawa watu wanitolee sadaka. Kila mtu ambaye kwa ridhaa yake, kwa mapenzi yake anaona umuhimu wa kutoa, basi chukua kwake sadaka yangu. Mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa. Kwa kutumia hizo sadaka, waambie sasa watengeneze mahali pa ibada. Kwa hiyo nitakuja kukaa mimi Mungu, nikipaona hapo mahali nitakuja kukaa. Kama wananitaka kweli, watatoa vitu vyao vya thamani, na hivyo vitu vya thamani watatengenezea mazingira, watanitengenezea nyumba ili mimi nikae katikati yao. Kwa hiyo sasa nataka uone kwamba huyu ni Mungu anayesema hivyo, ni Roho. Sasa angalia ule mstari wa 9, mstari wa 9. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Angalia mstari wa 40. Anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kwa hiyo kule mlimani ambako Musa alienda kulikuwa kuna mji kabisa. Akaona ile mitaa, akaona hema, akaona madhabahu, akaona sanduku la agano, akaona kila kitu. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anashuka chini kwenda kutengeneza kitu ambacho hakipo. Alikuwa anashuka chini kutengeneza kitu ambacho ameonyeshwa kwa macho. Na aliposhuka chini akaenda kunani kuwashirikisha wale watu namna ya kutengeneza hiyo hema. Kwa hiyo ilikuwepo hema ya rohoni ambayo imetajwa kwenye Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 13 na 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na 14. Au ngoja nianzie mstari wa 11, nitasoma mpaka 22. Anasema hivi: lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna hema kwenye ulimwengu wa roho, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo kuna hema ambayo haijatengenezwa kimwili, imetengenezwa katika ulimwengu wa roho na imewekwa wakfu kwa damu ya Yesu. Ehe. Ukienda ule mstari wa 19, wa 19 pale mpaka 22. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, kama matakwa ya sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Kwa hiyo hata Haruni alipotengeneza ile hema ya kimwili aliimwagia damu ya ng'ombe na mbuzi na ndama na maji na sufu kwa kutumia hisopo. Hisopo ni tawi la mti, akatumia lile kunyunyiza damu kwa watu na kwenye lile hema. Kwa hiyo sasa tunaonyeshwa kwamba kuna hema kwenye roho. Maana yake, yani kama unavyoona mitaa na barabara katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho ndio ulioanzisha mitaa na barabara. Masuala ya kujenga majumba, ulimwengu wa roho ndio ulioanzisha, sio dunia. Unaona? Na barabara za kiroho ni nzuri zaidi, ziko super kuliko hata za kimwili. Kwa lazima uelewe kabisa kwamba upo ulimwengu wa roho unaoendelea. Na ndio maana anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hajasema katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Na kinachowashinda watu wengi ni namna gani ninaweza nikaconnect ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili nipate faida.
Unaona? Na ndio hiyo nimekusomea habari ya hema kwamba huyu Musa alipanda mlimani akaonyeshwa hema, alafu anaambiwa na Mungu, ukitaka mimi nije nikae na ninyi, waambie hao watu watoe sadaka zao, hizo sadaka watengenezee mahali pa kuabudu. Mimi nikiona nitashuka, lakini matengenezo yenyewe yafanane na nilichokuonyesha huku juu. Ndio kanuni hiyo. Na ndio maana wakati ule nilipokuwa nazungumzia kwamba kama unataka fedha na dhahabu, lazima ujue kabisa kwamba kwenye ulimwengu wa roho ziko fedha na dhahabu. Sasa fedha na dhahabu hizi tulizonazo sisi zinashikika. Zilizoko ulimwenguni mwa roho hazishikwi kwa mwili huu, zinashikwa na roho yako, zinashikwa na nafsi yako kwa imani. Ndio maana yake. Sasa ukiweza kuconnect roho yako ambayo iko kwenye huu mwili, ukiconnect roho yako na hela iliyoko rohoni, ukiconnect nafsi yako na ile roho ya dhahabu iliyoko rohoni kwenye mwili, inakuwa rahisi. Sasa watu wengi, na shetani hataki watu waelewe hicho kitu. Hataki kabisa wanadamu waelewe hiyo connection, kwa sababu na hiyo connection ni nyembamba kama upana wa karatasi. Ile karatasi upande huu na upande huu, ule mstari unaotenganisha karatasi upande peji moja na peji ya pili, ule upana wake ndivyo ambavyo iko karibu kati ya wewe na kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, kinachotenganisha, yani ni kama nimesimama hapa, hapa ni ulimwengu wa mwili. Hapa hapa nikiwa nimesimama bila kutembea, nikigeuka ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanadamu anatembea namna hiyo, lakini sasa shetani hataki watu wagundue hiyo siri, kwa sababu anajua wakigundua tu amekwisha. Sasa watu wengi unaelewa, kwa kuto kujua tu, kuto kujua. Ngoja nikueleze, kutoka Misri mpaka Israeli wale watu kwa mguu wangeweza kutumia siku 40, lakini kwa sababu ya kuto kujua walizunguka miaka 40. Ndio nilikuwa nataka ujue hiyo. Palikuwa ni mahali pa siku chache kutembea, yaani kwa ile idadi ya watu walikuwa na, kwa sababu walikuwepo wazee, walikuwepo watoto, walikuwepo wanawake, walikuwepo wanaume. Sio mwendo wa wanajeshi, mwendo wa watu ambao wengine ni wa umri mkubwa. Nimekupa ni siku 40. Wametoka Misri wakaingia, lakini kwa sababu ya ufinyu wa kuelewa kwao ilibidi watumie miaka 40, na Mungu akasema kila siku moja itawakilisha siku moja mlioipeleleza hiyo nchi kama adhabu. Kila siku moja itawakilisha mwaka. Ndio maana wakatembea miaka 40. Unaona? Na shetani anajua hiyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba yani lazima ujue, ukijua tu kwamba wewe unayo roho na hiyo roho inaoperate katika viwango vya juu. Wale mamajusi walisemaje? Tuliiona nyota yake mashariki, lakini kiwiliwili chake kilikuwa wapi? Kilikuwa kwenye hori la ng'ombe. Na wale wazee wakasafiri kwenda kuifuata hiyo nyota. Hiyo nyota ikawa inawaelekeza, na ile nyota ni nyota ya Yesu. Unaona? Kwa hiyo lazima uelewe hiyo nyota. Na sisi wote, Mungu Baba ameniambia hivi, kinachoweza kusafisha roho zetu ni damu ya Yesu tu basi, na kinaifanya roho yako ing'ae kuliko. Damu ya Yesu itaifukua roho yako mahali iliko, hata kama iko kwenye jela, hata kama iko kwenye chungu, itaifukua hiyo roho, itaisafisha hiyo roho, itang'aa kama kito cha thamani. Ndio maana alisema Danieli alisema kwamba wenye hekima watang'aa kama nyota. Kinachotung'alisha kama nyota ni damu ya Yesu. Kwa hiyo lazima uamini msalaba wa Yesu. Na ili wewe ufanikiwe kwenye maisha yako, ni lazima roho yako ikae katika nafasi yake, ikubali kukaa katika nafasi yake, halafu moyo wako ama nafsi yako iamini kwamba mawasiliano yoyote ambayo roho yangu itaniletea, hayo mawasiliano yangu nitakubaliana nayo, iwe ninayajua ama siyajui. Narudia tena, nisikilize. Mungu amekuwekea roho. Hiyo roho yako ndiyo boss wa maisha yako. Hiyo roho iliyoko ndani yako ndiyo boss wa maisha yako. Lakini sasa unashangaa mwili unang'ang'ania kushika usukani, lakini roho ndio ilikuwa inatakiwa ishike usukani na mwili ukubaliane, uwe partner, uwe koweka, uwe mfanyakazi mwenza. Na mwili ukikaa hapo mahali, ndio maana Yesu anasema enendeni kwa roho, tumieni roho zenu. Ndio maana yake, kwa sababu kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili huu ni mnyonge sana ukilinganisha na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka uelewe hiyo.
Sasa hiyo roho yako ikikaa mahali pake, katika ukijiconnect kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili mambo yatatokea. Ndio kitu ambacho nataka kusema. Uko uhalisia wa ulimwengu wa roho. Lakini sasa ugumu unakuja kwa sababu ya ugumu, kwa sababu akili tunayotumia ni akili ya mwilini. Na ndio maana sasa ni vigumu kuvuta vitu vya rohoni kuja mwilini. Haiwezekani. Ni lazima ukae sawa sawa, roho yako ikae sawa sawa. Kwa hiyo upo ulimwengu wa roho. Na ndio maana nimekusomea ule mstari. Na lengo langu ni kwamba nataka uzijue siri za rohoni. Nataka ujue mambo ya rohoni ama siri za rohoni. Tunarudia pale kwenye Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3 pale. Anasema atukuzwe Mungu wa Baba, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo baraka zote za rohoni, baraka manake utele wa kila kitu unachokihitaji. Kwa hiyo rohoni wewe ambaye unamwamini Yesu unazo hela za kutosha. Rohoni wewe unayemwamini Yesu unayo magari ya kutosha. Rohoni wewe unayemwamini Yesu unazo nyumba za kutosha. Rohoni wewe unayemwamini Yesu unayo mashamba ya kutosha na mazao. Rohoni, katika ulimwengu wa roho, wewe ni halisi ya ulimwengu wa rohoni. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili kwa nini inashindikana? Sasa hapo ndio hicho kitu ambacho nataka kukueleza, kinachokutenganisha wewe na huo ulimwengu wa roho. Ndio kitu cha kwanza Mungu Baba aliniambia kujua, ujuzi. Na nataka uelewe. Hebu angalia Yohana 17. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana 17, ngoja tu niseme tu kwa kichwa. Okay, ngoja nimeshapata. Anasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema Baba, saa anaposema Baba, nataka uone neno Roho Mtakatifu. Nataka uelewe hiyo. Anaposema Baba, wewe weka Roho Mtakatifu. Saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, juu ya wote wenye viwiliwili kama mimi, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue, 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 wakujue. Hiyo. Na shetani hataki hiyo. Shetani hataki ujue. Kwa mfano, ngoja nikwambie. Niliwahi kuwapa mfano siku moja nikasema, baba yangu mimi alikuwa polisi, baba yangu mimi alikuwa polisi wa jeshi la mkoloni. Tulipopata uhuru, kuna wengine walienda upande wa jeshi la wananchi na wengine wa jeshi la polisi. Babangu akaenda upande wa jeshi la polisi. Kwa katika kazi zake hizo za upolisi aliwahi kupangiwa kazi kwenye machimbo ya almasi ya Mwadui. Kwa hiyo kaka zangu wengine walikulia kule waka mimi nilikuwa sijazaliwa bado, kwa hiyo walikuwepo pale. Sasa baba akawa ananiambia zamani sana wazungu wa Uingereza walipokuwa wanapita maeneo ya Mwadui na maeneo ya Shinyanga, waliwakuta wale Wasukuma wanatumia mawe ya almasi kuchezea bao. Wanachezea tu kama mawe ya kawaida, wanachezea almasi. Narudia tena, almasi. Nini kilichokuwa kinafanya hawa Wasukuma wachezee mawe ya almasi, kuchezea michezo ambayo ni ya kuridhisha tu nafsi, ni nini? Umbumbumbu. Sasa wazungu wakaanza kuleta gololi zile za kioo, afu ndani wameweka kiua. Na niliwahi kuzichezea mimi nikiwa darasa la kwanza pale la pili, tulikuwa tunacheza mchezo wa kurusha hizo gololi kwenye kishimo, afu tunapiga na kidole. Sasa hizo gololi ndizo ambazo Wasukuma wakawa wanapelekewa, wanaambiwa tukusanyeni hayo mawe alafu tutawaletea gololi. Wakawa wanapelekea gololi, wazungu wanachukua almasi. Ndio hadithi ambayo baba yangu aliwahi kuwa anasimulia wakati mimi niko mdogo. Unaona? Sasa na ndio maana Mungu inakuwa ngumu sana kuwapa watu vitu kwa sababu wako ignorant, ni mambumbumbu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu aliniambia akili ni mali kuliko kitu chochote unachokiona. Yaani ngoja nikwambie, Mungu akitupa akili, ardhi ya Tanzania wote tunakuwa matajiri. Wote.
Kwa sekunde. Lakini sasa tumepewa ardhi, akili zimefungwa jela. Ndio shida ilipo. Na hata katika Ukristo changamoto ni hiyo hiyo. Changamoto ni hiyo hiyo. Laiti ungejua nyuma ya kila kitu kuna roho, na hiyo roho ndio unatakiwa uijue. Na ndio maana Yesu anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa mtihani mkubwa mimi na wewe ni namna gani ya kuvuta hizo baraka za rohoni zije katika mwili. Mungu anataka ajenda mojawapo ni ujue. Kwa hiyo ukishajua unaweza kumwambia Mungu Baba, naomba niwe mbunge. Naomba niwe mbunge. Kwa nini? Kwa sababu unajua wajibu wako, utaufanya wajibu wako, na huo wajibu wako unakubalika kiroho. Mungu anakupa. Ukimwambia Bwana Yesu, naomba unipe niwe mbunge kwa jina lako, ukiiconnect roho yako kwenye ulimwengu wa roho, ikajua wajibu wa mbunge, unapata ubunge. La sivyo inabidi utumie njia ya Ibilisi. Na hiyo njia ya Ibilisi ndio watu wengi wanaipenda kwa sababu ni rahisi, haina matakwa mengi. Hiyo njia ya Ibilisi ni rahisi sana na haina matakwa mengi. Hauhitaji kujua, hauhitaji kujiconnect na ulimwengu wa roho. Wewe tu unaenda kwa mganga wa kienyeji, unamwambia Bwana, naomba haya majitu yote atakayopiga kura yawe mazuzu. Naomba, anakwambia lete blanketi jeusi, alafu lete na makaa yasage kabisa kiwandani. Alafu kwa hiyo unaambia kwamba mavichwa yote ya Watanzania nayafunika na blanketi, alafu nayawekea na mkaa. Haya majitu yawe mazezeta, yawe mazezeta. Kwa hiyo akisema mimi ndiye mbunge wenu, mnasema ndio. Na shetani ndicho anachotaka. Shetani hataki watu wenye uelewa, lakini Mungu Baba anataka watu wenye uelewa. Angalia kwenye waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro, naanzia hapo. Waraka wa pili wa Petro pia anasema hivi, sura ya kwanza, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, uweza wake wa uungu, uweza wake wa ulimwengu wa roho umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kumbuka ile neno uzima, uzima milele ndio huu wakujue. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Uharibifu uliomo duniani ndio huo unaosema nenda kawaloge wafanyakazi wako. Unaelewa kuna mameneja wanaloga wafanyakazi wao wa chini ili wawaogope tu. Meneja anaenda kule anasema wafanyakazi wangu wa chini wananidharau, kwa hiyo naomba unipe dawa itakayonisababisha nikiingia ofisini tu kila mtu awe anatetemeka. Hayo ndio maombi ya watu wasiomjua Mungu. Uharibifu uliomo duniani. Uharibifu uliomo duniani unawafanya watu wawatumie watu. Lakini Mungu matakwa yake anataka nini? Waefeso. Mungu anataka nini? Waefeso sura 4 mstari wa, nianzie mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Anasema hivi: naye Mungu huyo alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na kuku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Yaani kwa mfano mimi nikishajua kwamba huyu mwenzangu laini yake yeye ni mfanyabiashara, baadaye anakuja kunipa mawazo ya biashara, mimi nisiwe na ubinafsi kuanza kusema ngoja hiyo biashara nikaanzishe mimi. Katika Ukristo natakiwa nimuombee afanikiwe. Na mtu mwingine akija akiniambia hivi, sasa tatizo kubwa ndani ya kanisa pia, ndani ya Wakristo kuna wivu wa ajabu sana. Ndio shida. Na hiyo yote inatokana na kutokujua Kwa hiyo mtume anafanya kazi ya kuhubiria watu akimkosoa mchungaji, nabii anamkosoa mwalimu, mwinjilisti anamkosoa nani mchungaji ama mtume. Unaona? Kwa hiyo kumekuwa na huo unani. Lakini kama huyu mtume anapoifanya kazi yake hafu anamheshimu nabii, hapo kazi inaenda. Hao watu ndio wanaitwa machua. Hao watu ndio wamekomaa. Lakini unaweza kukuta mtume anamtukana nabii. Na Mungu mbinguni anatikisa kichwa hivi. Anasema da, kazi yote Yesu aliyoifanya, kazi yote Yesu aliyoifanya, watu hao ndio wako hivi. Tunaoneana wivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado hatujafika kwenye ile level. Na ndio maana unakuta baraka zote za rohoni zinakwamia rohoni, haziwezi kuja mwilini. Na kama Mungu anazileta, anazileta kwa mmoja mmoja aliyetambua wajibu wake na anafanikiwa. Na kwa hiyo kitu cha kwanza ninachotaka uelewe hapa, lengo langu nataka Mungu Baba afungue roho yako, uone ulimwengu wa roho, ujipatanishe nao ulimwengu wa mwili, maisha yatakuwa marahisi. Mungu Baba, niko mbele yako na watoto wako hawa, ninakushukuru sana. Nimefafanua kwa sehemu mambo na kwa neno lako nimepitia. Ninaomba sasa kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu utusaidie, e Bwana, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tuone mambo ya rohoni yalivyokaa, tupatane na hayo mambo kama ulivyomwita Musa mlimani, ukamuonyesha mambo ya rohoni na ukamwambia ukishika huko chini nenda katengeneza kila kitu kama ulivyoona huko mlimani. Ninaomba na hawa watoto wako pia, e Bwana, uwafungue rohoni, waone katika ulimwengu wa roho wao ni wakina nani, wazione baraka zao, lakini pia uwape hekima, uwape ufahamu, uwape ujuzi na maarifa, wajue kabisa nini wanachopaswa kufanya hapa duniani, kwa sababu tumepoteza muda mrefu sana kufanya mambo ambayo hayana umilele ndani. Tumeng'ang'ana na vitu ambavyo sio. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, na hasa naomba kwa ajili ya sisi watumishi katika huduma zote tano: huduma ya mitume, huduma ya manabii, huduma ya wainjilisti, huduma ya wachungaji pamoja na waalimu, ambao kwa njia moja ama nyingine tumekuwa na ubinafsi katika utendaji wetu wa kazi. Hatujawaza hatima ya watu, hatujawasaidia watu kwa nguvu zetu zote na kwa mali zetu zote na kwa akili zetu zote. Tumekuwa wabinafsi, na wakati mwingine tumefanya huduma huku tuking'ang'ania hela, tuking'ang'ania vyeo vya dunia, baada ya kutumia hizo hela kusaidia roho za watu, kwa sababu wewe Mungu Baba umeniambia unachokitaka mbinguni ni mioyo ya watu, nafsi za watu ndio unaotaka. Ukaniambia biashara ambayo wewe unaitarajia kutoka kwangu mimi ni kwamba nikuletee roho za watu, nikuletee nafsi za watu. Na kwa hiyo Baba, na umeniambia kabisa niwe mwangalifu kwamba hizo fedha na dhahabu hazitanisaidia. Nami nakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba kwa ajili ya kila roho ya mtoto wako na kila nafsi ya mtoto wako. Ninaomba ipatanishwe kwa damu ya Yesu na ulimwengu wa roho ambako Yesu yupo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nataka nafsi za watoto wako hawa. Tena Yesu ulisema kabisa, Baba, nataka hawa popote nitakapokuwapo na wao wawepo. Ninaomba Yesu Kristo, nafsi za watoto wako hawa, hata kama kimwili wanatembea katika ardhi ya Tanzania, ninaomba katika roho waonekane wako mbinguni katika jina Yesu, waonekane wako hewani, wako peponi pamoja na Yesu Kristo. Ninaomba mahali ambako Yesu yupo na hawa pia wawepo, mahali popote ambapo roho ya Yesu itakuwepo na wao wanao pia wawepo. Kwanza naomba pia uwasaidie mioyo yao waweze kujua mahali ambapo wanapaswa kuwapo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninawapatanisha watoto wako wote hawa. Ninaomba mafanikio kwenye roho zao, naomba mafanikio kwenye nafsi zao. Ninaomba Baba uwainue katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya roho za watoto wako hawa, e Bwana, wafungue macho wauone ulimwengu wa roho, na wakiuona watakuwa connected na ulimwengu wa roho. Na ndio maana Yesu ulikuwa unaniambia kwamba ndio maana Yesu alifanikiwa sana katika kipindi cha miaka 3 tu, kwamba alikuwa anajiconnect na ulimwengu wa roho. Yesu alikuwa anajua siku inayofuata anatakiwa afanye nini, kwa sababu ulimwengu wa roho ulishamueleza kwamba siku ya leo utaenda kumuona Lazaro na kumfufua, siku ya leo utaenda kisimani, siku ya leo. Yeye Yesu alijipatanisha na ulimwengu wa roho, na ndio maana maisha yake yalikuwa ya muda mfupi sana, lakini yenye matokeo makubwa. Na sisi umetupa muda mrefu sana, e Bwana, katika jina la kwa damu ya Yesu. Ninaomba sasa tukujue wewe, tukue haraka. Ninaomba utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu tuweze kukua katika kukujua wewe na kumjua Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia na kwa kuwa unafanya na kwa kuwa unaniwasilishia cha kuongea kwa watu hawa. Kwa utukufu wa jina la Yesu, ninaomba Baba ujitwalie roho za watu hawa na nafsi zao kama mavuno, kwa utukufu wa jina la Yesu.
Let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away.
Amen.
As the wax melts before the fire, may the wicked perish before they.
Ubarikiwe na Bwana.
And let the righteous be glad and rejoice before their God. Let them be happy and joyful in the full of kindness. Let God, my Lord, arise, let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away. As the wax.